J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Leo ni Aprili 25 ya mwaka 2024. Niukaribishe kwenye kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti kwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo asubuhi ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Computer, niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Povosi Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, nafasi za wanafunzi kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha 4 katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya science, biashara, masomo ya sanaa. Lakini hivi sasa ofa babu kubwa ya kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Kama unatamani kuwa kama Diamond Platnumz, Harmonize, Ali Kiba, pitia Sullivan Provost Boys Secondary School kuweza kupata elimu bora zaidi kwa bei nafuu sana. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao kiundani. Hii leo tuna gazeti la Mwana Sports ambalo limeandikwa vichwa vya habari mbalimbali, lakini habari picha kubwa sana kuhusiana na Simba Sports Club. Yupo Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Denis. Mwana Sports leo kata kiu ya michezo na burudani limeweza kuandika Kibu Chama da kama wanaguna hivi Mwana Sports. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa Baba sitaki Bacca aende Simba Sports Club. Hii ni exclusive interview na mzazi wa Ibrahim Hamad Bacca kitasa kutoka Young Africans. Mwana Sports imeandika baba sitaki Bacca aende Simba Sports Club. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa habari ya burudani, miaka 24 ya AY ana surprise bab kubwa. Miaka 24 ya AY ana surprise bab kubwa. Nyota watano gumzo BDL, nyota watano gumzo BDL. Lakini pia tajiri Man United amuulizia kocha Tuchel, ameweza kuandika hivyo gazeti Mwana Sports katika siku ya leo. Lakini pia tuna gazeti Majira ukurasa wa michezo na burudani ambalo kuna vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa. Yanga ATCL za saini mkataba wa huduma, yavutwa shati na JKT Tanzania kukipiga Mei Mosi ya RDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo Young Africans tayari washakula dili ATCL, lakini pia jana imeweza kuvutwa shati na JKT Tanzania sare ya bila kuweza kufungana, lakini watakwenda kukipiga kituo kinachofuata ni Mei Mosi ya RDB Bank Federation Cup 2024. Lakini kuna habari ambayo imeandikwa Simba Queens Yanga Princess mechi ya kibabe hii leo. Simba Queens Yanga Princess mechi ya kibabe hii leo. Lakini tuna gazeti la Uhuru, ukweli daima, kuna vichwa mbalimbali vya kimichezo ambavyo vimeweza kuandikwa. Yanga yapunguzwa kasi ligi kuu bara. Yanga yapunguzwa kasi ligi kuu bara baada ya kuweza kupata sare dhidi ya JKT Tanzania. Lakini pia sare iliyopata Yanga katika ligi kuu bara hadi sasa msimu huu ni sare mbili ambazo Yanga wamezipata, Kagera Sugar na jana JKT Tanzania. Wakongwe Simba Yanga, wakongwe Simba wamtetea Benchikha. Wakongwe Simba wamtetea Benchikha. Hizi ni tetesi baada ya tetesi zilizokuwa zinasemekana kwamba huenda Benchikha bye bye Simba Sports Club akaweza kufungashiwa virago, lakini wakongwe Simba wamtetea kocha Benchikha. Emery ajifunga Aston Villa. Lakini pia kuna habari ambayo imeandikwa Diamond Alikiba Harmonize jukwani leo. Diamond Alikiba Harmonize jukwani leo. Arsenal Man United, Arsenal Man City vitani pia hii leo. Kuna vichwa mbalimbali ambavyo vimeweza kuandikwa. Lakini pia Man City leo pia ligi kuu England inaendelea, Man City atakuwa dimbani Brighton dhidi ya Manchester City. Ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo limeweza kuandika Yanga apunguzwa kasi, mabingwa hao watetezi wanahitaji point 14 tu ili kujihakikishia ubingwa. Young Africans inahitaji point 14 ili kuweza kujihakikishia ubingwa. Points 14 ni michezo mitano. Kwa hiyo Young Africans wana michezo 7, wanahitaji kuweza kushinda michezo mitano kwa ajili ya kwenda kutangaza kuwa mabingwa wapya msimu huu. Mo kufanya kufuru usajili wa 2024 2025. Gazeti la Nipashe linatujuza hivyo. Mo anavunja benki kusajili vyuma kweli kweli. Gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo limeweza kuandika hivyo. Wachezaji walitaka tamaa ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 21 wa gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo. Lakini Jamvi la Habari Sports limeandika Yanga toka patupu Isamuyo ilazimishwa sare ya bila kufungana na JKT Tanzania, sare ya jana hiyo. Lakini pia Ahmed Ally Benchikha yupo yupo sana Simba Sports Club. Ahmed Ally afunguka kwamba Benchikha bado yupo yupo sana Msimbazi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.